Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man ittabani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika sifa njema zote na shukrani zote kwa ukamilifu wake zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mijumbe katika zama mbalimbali, na mijumbe yenyewe sio tu kwamba wao ilikuwa wenye kufikisha ule ujumbe, bali pia na wao nilikuwa dalili tosha kuonesha utukufu wa ujumbe wenyewe, kwamba mijumbe yenyewe tabia zao, hulka zao na mwenendo wao ulikuwa unaonesha usahihi wa kile ambacho wanachokielezea. Na ndio maana utaposoma katika sura maarufu tunaosoma kila siku, alipokuja yule kijana kutoka nje mjini akasema kuambia watu wake, ittabiu man la yasalukum ajran wa hum muhtadun, kwamba fateni hawa ambao kwanza nyinyi hawataki ujira kutoka kwenu, na tena wenyewe wana sifa ya uongofu, kwamba sifa zao ziko tukufu. Na tukasema pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akaelezea kwenye Qur'ani wazi wazi, wa innaka la ala khulqil adhim, kwamba hakika wewe uko juu katika tabia zilizokuwa tukufu. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba mitume sio tu kwamba ilikuwa imekuja kufikisha ujumbe, bali wao wenyewe walikuwa kioo kwa watu katika akhlaki zao na menendo na tabia zao. Sisi Waislamu tunakubaliana katika masuala mambo haya mawili makubwa, kwamba maisha ya mtume ama katika yale mambo yanayohusiana na masuala ya dini, basi kigezo kilichokuwa bora ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili hatuyalisema sisi, bali kasema mwenyewe ambaye kamteremshia wahi na akamchagua kwamba yeye ndio kwa mwenye kufikisha ujumbe huu wa mwisho, akasema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, bila shaka nyinyi mnacho kigezo kilichokuwa bora kabisa kutoka kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swala hili la swala la sunna, swala mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si swala ambalo lina debate katika Uislamu, na Waislamu katika swala hili hawajahitilafiana, lakini Uislamu ulipohitilafiana ni kwamba ni wapi tunapata sunna za Mtume, nini source pale ambao sisi tutapata dalili za kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hapa ukatokea makundi makundi mbalimbali, kila mmoja akachukua yeye anapoona kwamba ni sahihi pa kuchukua. Lakini tukasema sisi tutaangalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala alipotufikisha pale ambapo huwa hatuhitilafiani. Tunaweza kukatifiana katika masuala ya kimadhehebu na nini, mwingine akachukua huku, mwingine akasema la, vitabu hivi vya hadithi havifai, mwingine akakaba hadithi hii sio, mwingine ah, hii mtume kazushiwa. Lakini kuna sehemu moja wote Waislamu 100% tunafikiana kwamba katika Qur'ani kilichoelezwa basi kinakuwa sahihi 100%. Kwa hiyo kwa darasa hizi za kila siku ya Jumatatu huwa tunamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndo kamteremsha na yeye ndo Allah alompa mwongozo. Kwa hiyo tutauangalia vipi mwongozo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi kwa mwongozo, ili na sisi tuweze kufuata zile sunna ambazo hatuna shaka yote kama hizi zitakuwa sahihi 100%, kama mtume hivi ndo alivyoishi, na haya ni maisha sahihi ya mtume. Hakutokuwa tena hapo na mavutano na majadiliano, je, mtume hili kalifanya ama hajalifanya? Itakuwa kila mmoja 100% yoyote atakuwa na uhakika kwamba hili bila shaka ilikuwa ni sunna ya mtume, na kwa kuwa hiyo ilikuwa ni sunna ya mtume, basi sisi itakuwa tuna wajibu kuifata. Na kwa mwenendo wa mtume, bila shaka mwenendo wa mtume ilikuwa ni command, ni amri kutoka kwa Allah, na yeye ndo akafanya. Kwa hiyo kama kile kafanya mtume kwamba hili Allah kalithibitisha, basi bila shaka na sisi tunatakiwa tujipambe na sifa hizo. Of course, bila shaka yote hatuna uwezo wa kuweza kufika kama mtume swalla sallam, lakini sisi tunachotakiwa tujifananishe naye, tuwe wenye kufuata yale alikuwa anayafanya yeye katika utendaji. Bila shaka yeye ni bora, aliyekuwa bora, maanake hatuwezi kumfikia, lakini kila mmoja hupenda kujifanisha na aliyekuwa bora. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu mkubwa wa kujifanisha naye na kuangalia mwenendo wake alipopita, na sie tupite katika njia hizo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuthibitisha hili Allah akaliweka wazi akasema, kul Muhammad, kwamba hili sio mtume anasema, la, hii imekuja amri kutufahamisha sisi na kumwambia Muhammad, kueleza watu. Kul, waambie Muhammad, sema hadhihi sabili, hii ndo njia yangu. Hii kauli japokuwa inatamkwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yule aliyemtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yeye anamwambia aseme. Kama ikiwa watu wanatafuta kujua njia ya mtume, sunna ya mtume, basi Muhammad, mimi nasema wewe wafahamishe. Kwa hiyo haya si maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa waliokuwa pale wanaona anayetamka ni kinywa cha mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amri imetoka kwa yule ambaye kaumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Kwa hiyo anamwambia nini Muhammad? Waambie hadhihi sabili, kwamba hii ndo njia yangu. Maanake nini? Kwamba yoyote anayetaka kuifahamu njia yangu mimi, basi hii ndo nakwenda kuelezeni, ndo mimi njia yangu. Na maanake mimi sina njia nyingine yoyote ninayopita isipokuwa njia yangu ndo hii. Maanake nini? Kwamba hii kinachoenda kuelezwa na Mtume salam kupitia amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maanake kwamba maisha haya ya Mtume kwamba alikuwa yeye hana nyingine njia nyingine isipokuwa njia yake kuu ilikuwa ndio hiyo. Kwamba sisi wote tunataka Allah atuambia tuwe makini kwa hili anatueleza, kwa sababu na ndio maana ukakuta aya imeanza na kul. Ukiangalia katika mujibu wa Qur'ani maneno yote yanatamka kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akisema, lakini utastaajabu kwenye Qur'ani ya Allah bado kuna baadhi ya sehemu anaambia mtume wake kul, sema. Kwa hiyo haya mambo ni kuonesha kuna special emphasis, kuna uzito katika mambo haya kwamba mtume anaambiwa extra. Kwa nini? Ili sisi kwamba haya tufahamu kwamba hayo yanayosema kwamba yeye mtume kapewa amri, sio yake yeye, hizi ni amri, kwamba haya ni kwamba ni lazima mtume sallallahu alaihi wasallam haya anayosema kwamba haya yatuwe nguvu. Ama ilikuwa ni swali limeulizwa linatakiwa jawabu, ama kuna jambo zito linabidi sasa lijibiwe ama lielezwe. Na hii ni jambo ni kubwa na ni zito. Kwa nini? Kwa sababu hapa sasa inaelezewa njia ya mtume. Kwa hiyo sisi Waislamu tukitaka kumjua mtume sala salam, basi kwanza tufahamu aya hii. Kwa nini? Kwa sababu hii aya ndo inaeleza kabisa hadhihi sabili, njia yangu hii ndo njia, manake sina njia nyingine isipokuwa hii. Mtu anapokuambia bwana, mimi kila siku napita njia hii, wewe unataka kukutana na mimi, wewe hakikisha unapita hii njia. Manake nini? Kwamba yeye hakatu hatopita katika njia nyingine yote isipokuwa njia hiyo aliyokuambia. Kwa hiyo ufanyaji wake na yeye kutaka kumkuta huyo mtu ili kukutana naye, basi hakikisha wewe unamgoja katika hiyo njia. Kwa hiyo hili swala la Mtume sa salam kuambia watu kwamba hadhi sabili, hii ni njia yangu, huu ndo mwenendo wangu, hii ndo sunna yangu. Sisi Waislamu hili jambo tunatakiwa tuwe nalo makini extra. Wote sisi tunafahamu umuhimu wa sunna za Mtume, wote sisi tunafahamu tuna wajibu sisi wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna wajibu. Kwa hiyo moja, Allah akatutekea wazi kwamba swala la moja ambalo la muhimu si kumfuata Mtume ni kwamba sisi tuifahamu njia ya Mtume. Sasa ipi hiyo? Allah akasema adu ila Allahi, mimi njia yangu ni kuwaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio njia yangu mimi, kwamba huwa nawaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi wote tunakubaliana kitu kimoja kwamba maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote, uhai wake wote, alikuwa akifanya kazi moja tu, moja tu, tangu apewe wahi mpaka anatamka maneno yake ya mwisho, ilikuwa ni Mtume Muhammad yeye ni kuhusia watu wake kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili jambo tumeanza kuligusia, liko tumetia uzito katika sala njia yangu, ili sisi Waislamu tufahamu kwamba Hii tunaiongelea hapa ni wote tuwe makini na kila mmoja awe tayari kwa hili ninalosema, kwamba awe tayari kwa kweli kwamba mimi na wewe tunasema tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hili tunalosema kwamba kuwaita watu katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi iwe kila mmoja awe mwenye kujipamba na sifa hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao watashikamana na kazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufulie pamoja na cha Mungu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.